Asifiwe. Jamani, mbona ni watoto tu wanasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hata kule nje mnaweza mkasema amina pia, sawa? Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametulinda, ametufikisha siku ya Sabato leo, tunamshukuru sana. Basi hubiri langu leo lajengwa katika kitabu cha Mathayo 25 na la kichwa kinachosema anakuja upesi, je, uko tayari? Anakuja upesi, je, uko tayari? Hilo swala lako katika mchana wa leo, na nataka ujiulize, je, uko tayari? Yesu alipokuwa hapa duniani aliweza kuhubiri kwa njia mbalimbali, na mara nyingi alipenda kutumia mifano ili watu waweze kumuelewa. Katika siku hii ya leo tunaenda kuangalia hubiri fupi ambalo linapatikana katika kitabu kile cha Mathayo sura ile 25. Inawezekana ulikuwa ukisoma tu kitabu hiki bila kuelewa nini hasa kinachozungumziwa. Ndugu yangu, leo nakualika ukae, utulie, ufikirishe akili yako tuangalie sasa nini kinachozungumziwa katika kitabu hiki cha Mathayo 25. Inawezekana tumekuwa tukisoma tu mara nyingi ila hatuwezi kuelewa nini kinachozungumziwa. Tumwalike Roho Mtakatifu aweze kutuongoza tuweze kuangalia nini kinachozungumziwa katika kitabu hiki cha Mathayo 25. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo 25. Kila mtu ashike Biblia yake. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 25. Mathayo sura ile ya 25 kuanzia fungu lile la kwanza. Anasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Tunaonyesha kwamba ufalme wa mbinguni kumbe utafanana na wanawali 10 ambao walikuwa na taa zao na wanajiandaa kwa ajili ya kumlaki nani? Bwana harusi. Aendelea kwa kusema, watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao walikuwa wenye busara. Hivyo wapumbavu ni watu wa namna gani? Tunaambiwa kwamba watano wao walikuwa ni wapumbavu na watano walikuwa wenye nini? Busara. Nimesema walikuwa wapumbavu na wenye nini? Busara. Tunaonyesha kwamba katika mstari ule wa tatu, naomba msomaji uendelee kunisomea.
Mstari wa 3, neno la Bwana linasema, wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Wale waliokuwa wapumbavu wanazitoa taa zao ila wasitoe na mafuta. Yaani mtu anachukua taa anaiweka hapa lakini haina mafuta. Anatoa taa lakini haina mafuta. Msomaji endelea. Yaani ni sawa sawa na mtu anachukua tochi, anaiweka hapo, anaiwasha lakini haina betri. Endelea.
Mstari wa 4, neno la Bwana linasema, bali wale wenye busara walizitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
Wale waliokuwa na busara, ni kweli kabisa walikuwa na busara. Walizitoa taa zao wakaziweka pamoja na mafuta. Lakini wale wapumbavu wanaonyesha kwamba walizitoa taa zao lakini hawakuwa na nini? Mafuta. Endelea msomaji wangu.
Mstari wa 5, hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi tokeni, twende tukamlaki.
Tunaonyesha kwamba baada ya kuzitoa taa zao wakasikia kelele, bwana harusi tayari anakuja. Haleluya. Hivi ilikuwa ni furaha ya namna gani?
Amina.
Yaani wamekaa kwa muda mrefu wanamsubiri Bwana, wanaanza kusikia kelele, haya bwana Sana. Yaani wenzao wameteseka kwa muda mrefu, wanatafuta mafuta, wanajaza taa zao mafuta, alafu wao walikuwa wanakaa tu, walikuwa wanasubiria kuomba wenzao mafuta. Endelea.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini.
Walipokuwa wakielekea njiani kwa ajili ya kununua, kumbuka wale wenye busara waliwaambia, haya mafuta hayatutoshi sisi na ninyi. Kwa hiyo afadhali mshike njia mwende kwa uzao, mwende mkajinunulie mafuta yenu, kwa sababu haya hayawezi yakatutosha sisi na ninyi. Kweli walikuwa na busara. Je, wale waliokuwa wapumbavu unadhani walijisikiaje? Endelea msomaji wangu.
Mstari wa 11. Halafu akaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Mstari wa 12 akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Hapa tunaonyesha kwamba baada ya kwenda kununua mafuta wanarudi wanagonga, ngongongo, Bwana tufungulie. Wanagonga, Bwana tufungulie, lakini Bwana akawaambia mimi sifanye nini, siwajui. Hivyo walijisikiaje jamani? Si wala tu wasingeenda kununua mafuta, ila wangeteseka na giza. Kwa hiyo sasa wameenda kununua mafuta, wamerudi, wanagonga, Bwana tufungulie, lakini Bwana hakuweza kuwasikia kwa sababu aliwaambia nini? Kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Yaani mimi ningewashauri kitu kimoja, mkutani mimi nikawaambia bakini tu tukae hapo, bwana harusi achelewe na kuja. Wasingeenda kununua nini mafuta, maana walikuwa na bahati mbaya sana, wametoka kununua mafuta, bwana harusi ndio anaingia. Jambo la kusikitisha sana. Tunaonyesha kwamba tusiwe kama wanawali wapumbavu, tuwe tuna imani, tumsubiri Yesu Kristo. Tusije tukadanganywa na watu tukawa kama wale wanawali waliokuwa ni wapumbavu. Yaani watu wanawaambia kesheni, ndipo Yesu anawaambia kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Hebu katika siku ya leo tuweze kuona sifa za wanawali wote kwa ujumla. Zipo sifa ambazo zinafanana katika wanawali hawa, lakini hatujui sababu gani kulikuwa na wapumbavu na wenye busara. Hebu tuweze kuziangalia sifa hizi. Moja, wote walikuwa wanaitwa wanawali. Kwa sababu gani waliitwa wanawali? Waliitwa wanawali kwa sababu wote walikuwa na kesha kwa ajili ya kumngoja nani? Bwana harusi. Ndio wanaoitwa nani? Wanawali. Sifa ya pili, wote walimngoja bwana harusi. Tunaona kwamba wote waliziacha kazi zao, waliziacha kazi zao zote wakakesha ili kumngoja nani? Bwana harusi. Lakini baadaye tunaona kwamba walisinzia. Waliposikia makelele ndipo waliamka na kwenda kumlaki bwana harusi, lakini wale watano wapumbavu hawakupata nafasi hiyo. Jambo la tatu, wote walikesha. Tunaona kwamba wote walikuwa walikesha, lakini walipokuwa wakikesha ilifikia muda harusi, tunaona kwamba amekawia. Sasa ngoja tukalale. Walipokuwa wamelala wamelala, wakasikia makelele, wakaambiwa bwana harusi hiyo, tokeni kufanya nini? Mkamlaki. Walipotoka ndipo wale wapumbavu hawakupata nafasi ya kwenda kumlaki, wakasema wale wenye busara waliwaambia washike njia wakanunue nini? Mafuta. Ndipo wakakuta bwana harusi tayari ameshawaacha na mlango ulikuwa umeshafungwa. Jambo la nne, wote walikuwa na taa. Wote walikuwa na taa, lakini hii ndio sifa ambayo tunaiona inawatofautisha. Walikuwa na taa ndio, lakini wale wapumbavu walikuwa na taa. Je, zilikuwa na mafuta? Hazikukuwa na mafuta. Wale waliokuwa wenye busara ndio taa zao zilikuwa na mafuta. Na sisi tunatakiwa tuwe na mafuta ya kiroho, tusije tukakaa tukaomba eti mtu unamuomba mtu imani yake au Roho Mtakatifu. Yaani yanafananishwa kama mafuta. Roho Mtakatifu anafananishwa kama yale mafuta ambayo. Lakini lazima tujiulize kwamba kwa nini kuwa na wanawali wapumbavu na wanawali wenye busara? Hebu muulize jirani yako uliokaa naye, kwa nini kuwa na wanawali wapumbavu na wenye busara? Kwa sauti, msiwatajeni watoto wadogo. Muulize jirani yako, kwa nini kuwe na wanawali watano wenye wapumbavu na watano wenye busara?
Je, mfano huu unatufundisha nini katika maisha yetu? Hebu muulize jirani yako, je, mfano huu unakufundisha nini? Naona watu wameanza kuchoka. Muulize jirani yako, mfano huu unakufundisha nini? Je, kama ni wewe unaweza kujiita Mwadventista Msabato au unaweza kujiita Mkristo, lakini usielewe nini cha kufanya kama wale waliokuwa wapumbavu. Tunaweza kufanya mambo mengi yanayomfanana na watu wanaomngoja Yesu, lakini tukashindwa kumpokea bwana harusi. Yaani unaweza ukajiita sijui ni Msabato, unaweza ukajiita sijui ni Mwadventista, unaweza ukajiita sijui wewe ni nani, unaitunza Sabato, lakini ukashindwa kuwa na mafuta ya kiroho, ukashindwa kufanya mambo ambayo yanapendeza Yesu na kwa ajili ya kumngoja Yesu Kristo, na ukashindwa kusoma neno la Mungu, ukashindwa kutunza Sabato, ukashindwa kurudisha zaka, ukashindwa kukosa maombi, hivyo kukosekana kwa Roho Mtakatifu ambao ni kama mafuta. Sisi hatutakiwi kuwa na mafuta, sio mafuta yale kabisa unanunua dukani. Mafuta tunayafananisha na nini? Roho Mtakatifu. Mafuta yafananishwa na nini? Roho Mtakatifu. Tazama Yesu anakuja upesi. Naomba mhubiri wangu msomaji msomee Ufunuo 22 mstari ule wa 20.
Ufunuo
Ufunuo 22 mstari ule wa 20.
mstari wa ngapi? Mstari wa 20, neno la Bwana linasema, yeye mwenye kuyashuhudia haya aseme, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu.
Yeye mwenye kuyashuhudia haya yote aseme, naam, Bwana anaja nini? Upesi. Tunatakiwa tuwe na watu wa kuomba na kusoma neno ili tuwe tayari kumlaki bwana harusi, tusije tukafungiwa nje kama wale watano wapumbavu. Jamani, mbona ni wawili tu wamesema amina? Semeni amina.
Amina.
Semeni amina kwa nguvu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono kidogo kama hujachoka. Niendelee. Naona wengine wananiangalia. Wito wangu wa siku ya leo ni kwamba ni wangapi kwa siku ya leo wanasema kwamba huenda tulidhani kuwa sisi ni miongoni mwa waliomsubiri Yesu wakiwa kamili, lakini wakajua kuwa wana mapungufu na wanamuomba Yesu ili awasaidie. Wasimame pamoja nami tunapokwenda kuomba. Ila kama unajiona uko sawa, endelea tu kukaa, lakini Mungu atakusaidia. Basi nimwalike mtu mmoja anayejitolea aje aombe.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba wa rehema uishiye juu mbinguni, mchana wa leo tunakuja mbele zako. Tunatakiwa tujiandae kama wanawali watano waliokuwa na taa zenye mafuta. Mchana wa leo tunahitaji ukatumiminie Roho wako Mtakatifu ili akatukumbushe na kutuelekeza kutenda yaliyo mapenzi yako. Na saa utakapokuja mfalme wa amani, utukute tuwe tayari. Wabariki watoto wadogo, wakuze karama zao, wakaandae wengi kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako ikawe nyingi kwetu. Tunaomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.